Saa 24 baada ya Kenya kurekodi visa 42 vya maambukizi ya korona hapo jana, idadi hiyo imeongezeka tena hii leo. Hii ni baada ya visa vinane zaidi kutangazwa na waziri wa afya Mutahi Kagwe na kufikia visa 50.
Tracing of contacts for the 50 confirmed cases is ongoing. The total number of close contacts that we have so far been monitoring stands at 1,474. Out of this number, 231 have been discharged after completing the mandatory 14-day follow-up period.
Mji wa Nairobi ndio unaongoza kwa visa hivyo ambavyo sasa ni vya humu nchini na wala sio vya kutoka nje ya nchi. Serikali imewataka watu wanaoishi Nairobi kutosafiri kwenda mashambani kwani huenda wakasambaza virusi hivyo.
Statistics have shown that majority of our elderly people live up country and that they are likely to get exposed, as it happened in Italy, by this kind of movement.
Wakati huo huo, serikali imemulika waendesha pikipiki na kuwataka wahudumu kufuata sheria ya kubeba abiria mmoja kila wakati na kuhakikisha kuwa wamevaa barakoa maarufu masks.
We expect Boda Boda Association leaders to oversee this process and ensure its implementation. The police will obviously be enforcing the same.
Serikali za kaunti zitaanza kusambaza barakoa hizo kuanzia hapo kesho. Aidha, ndege za kubeba mizigo zitaendelea kama kawaida kwa minajili ya kuendesha uchumi. Huku hayo yakijiri, zaidi ya visa 700,000 vya virusi vya korona vimeripotiwa kote ulimwenguni, huku watu zaidi ya 35,000 wakiaga dunia na wengine zaidi ya 150,000 wameripotiwa kupona. Dan Kaburu, K24, saa 1.